Yesu au upande wake Yesu?
Peleleza jipelele.
Umesimama upande gani wewe? Umesimama upande gani wewe? Kwa upande wa shetani au upande wake Yesu au upande wake Yesu?
Yakupasa utambue upo upande gani wewe sasa ubaridi au ni moto? Yeye Bwana anasema kama we ni vuguvugu, yeye atakutapika, usiwe kinywani mwake. Yakupasa utambue upo upande gani wewe sasa ubaridi au ni moto? Yeye Bwana anasema kama we ni vuguvugu, yeye atakutapika, usiwe kinywani mwake.
Uchague sehemu moja, baridi au moto, chagua moja, ni Yesu na shetani, chagua moja, usiwe kama kinyonga. Ni vyema uchague sehemu moja, baridi au moto, chagua moja, ni Yesu na shetani, chagua moja, usiwe kama kinyonga. Ingekuwa heri kwako ungemchagua Yesu, maana yeye ni mwema tena ni mponyaji, kwake kuna uzima tena ule wa milele. Ingekuwa heri kwako ungemchagua Yesu, maana yeye ni mwema tena ni mponyaji, kwake kuna uzima tena ule wa milele.
Yakupasa uchague upo upande gani wewe sasa ubaridi au ni moto? Yeye Bwana anasema kama we ni vuguvugu, yeye atakutapika, usiwe kinywani mwake. Yakupasa uchague upo upande gani wewe sasa ubaridi au ni moto? Yeye Bwana anasema kama we ni vuguvugu, yeye atakutapika, usiwe kinywani mwake.
Vyema uchague sehemu moja, baridi au moto, chagua moja, ni Yesu na shetani, chagua moja, usiwe kama kinyonga. Ni vyema uchague sehemu moja, baridi au moto, chagua moja, ni Yesu na shetani, chagua moja, usiwe kama kinyonga. Ingekuwa heri kwako ungemchagua Yesu, maana yeye ni mwema tena ni mponyaji, kwake kuna uzima tena ule wa milele. Ingekuwa heri kwako ungemchagua Yesu, maana yeye ni mwema tena ni mponyaji, kwake kuna uzima tena ule wa milele.
Peleleza, jipeleleze,
Moyo wangu yani nasikia unafinya, sina amani. Ni mimi tu nakugagaa mpaka dadangu yule mkubwa alitokwa na hata machozi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu wengine walilia kwa sababu ya ile hali niliyokuwa ninapitia. Nilikuwa sijiwezi, ninagagaa, yani kufika mahali mpaka mtu unapoteza tufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu alionitendea ni makuu. Shetani alivyokuwa amepanga hakufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisimama na Mungu, manake nilijua yeye Mungu ndio tumaini. Maana yeye ndo alinileta katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kama Mungu imefika na wakati wako, acha mapenzi yako yatimie, lakini kama ni mapenzi ya mwanadamu, acha yakaweze kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu wapendwa kwa sababu ya maombi niliyoombewa. Mungu alipata kunifungua na kwa sasa ninaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kwanza napeana shukrani kwa Mungu wangu. Ni yeye ametuwezesha tumefika tu mahali tumefika tu sasa hivi. Tena shukrani zangu zinaenda kwa mchungaji na mama, wana maombi na wana fora. Na wale wote walikuja kwa nyumba yangu wakatupatia maombi wakati tulikuwa tuko na shida. Nyote mnajua wakati tulikuja hapa ile hali yenye tulikuwa tuko nayo. Wakati tulikuja hapa wengi mliona bwanangu alikuwa anavaa short. Alikuwa anavaa slippers. Mliona hali Hope alikuwa nayo. But Mungu ni nani? Mimi sikuenda kwa mganga, sikuenda chochote. Nilienda tu ile marathon ilikuwa ya mwezi wa 8. Nikaenda chini nikamuuliza Mungu wangu. Mungu, kama ulimfanya babake Hope akavaa viatu, mwanangu kila siku anaenda kule mbele anaombewa miguu miguu miguu, anataka atembee. Akiona wenzake wakitembea hivi wakicheza, mwanangu anaanza kulia. Unapata mtu anakuja kwa nyumba anakwambia mama Hope, toa Hope nje wacheze na wenzake. Na najua ile hali Hope ako nayo. Wewe utasikiaje? Mchungaji alimbeba siku ya Friday akiwa ameketi hapa. Akambeba mwanangu akamwombea, akamwambia leo iwe siku ya mwisho na utatembea. Na wenzangu ikawa siku ya mwisho. Wenzangu nawaambia kupitia kwa maombi, siku hizi Hope yakimbia kwa nyumba, nikimwangalia huwa anatamani kulia. Mungu ni Mungu, hata hakupita hiyo Friday. Hiyo Friday mchungaji alimbeba hapa, tukatoka tukafika kule, nyanya ndio huyu mtoto yanirusha mkono. Ananiambia si umwachilie. Nikamwambia nyanya mtoto ataanguka. Akaniambia mwachilie. Sikuona, niliona tu kama ni giza.
Ni wakati nilidharau tu nikasema hapa ni mahali padogo nitapaka robu. Nilipofika nyumbani nikapaka robu, ule mguu ulifura, mguu ukawa unakaa kufura kwa ukuu wa ajabu. Sikujua kama robu ni mbaya, nikaendelea kupaka robu kama siku tatu hivi. Hapana, nikaona mguu umetoa kidonda kikubwa cha ajabu sana. Hapana, wacha niende hospitali waangalie kama ni infection imeingia kwa mwili. Nilikuwa sina ile sindano ya tetanus, ikawa tetanus imenizidia, infection imekuwa kwa mwili sana. Nikadungwa sindano pale, nikapata dawa pale. Ni mwezi sasa mguu unaenda kukamilika kupona, lakini nimepitia hali ngumu sana. Nikiwa napitia hali hiyo ngumu kabisa, na nikiwa namwabudu Mungu nikiamini nitasikia pona na nitasikia Mungu akiwa amenishika mkono. Waingia ndani ya nyumba yangu, wakaondoka na TV yangu kubwa. Hata ni ajabu, hata ukihadisia mtu anashangaa kwa sababu ni gorofa ya kwanza. Lakini waliingia na dirisha, nikasikia nikiwa ndani ya room wanafungua televisheni yangu. Lakini nikasikia naambiwa usijaribu kutoka, maana ukitoka hawa watu huwajui na wana silaha na wamefunika nyuso zao, na si mtu mmoja, wako watu wengi. Basi niliweza kutulia nikiwa naomba Mungu tu, naomba Mungu tu, naomba Mungu sana. Wakafungua, nikasikia kumenyamaza, kukanyamaza kabisa. Nikatulia kama masaa matatu hivi ndio nikatoka, nikakuta TV wameondoa. Hawakuchukua kitu kingine, ni TV tu waliondoa, wakapita kwa dirisha wakaenda, wakaacha dirisha ikiwa wazi. Ni ile dirisha slide ambayo haina grill. So nimeona majaribu yakiwa yanapitia ya ajabu kabisa, lakini naamini huu ni wateule wa Mungu kusimama na imani kubwa na kusimama na maombi mazito, maana dunia imekaa watu wa ajabu sana. Nikamwambia Mungu, wewe unaishi, angalia watoto wasamehe, kwa maana mtu mwingine ambaye hajui mambo ya Mungu atawamaliza. Hiyo ndio nilimalizana na, nikafunga, nikaomba Mungu, nikamwambia nisamehe, Mungu aniondolee uchungu ili niendelee na maisha. Kwa sababu TV ni kitu inaweza kununuliwa kingine, lakini wangenidhuru maisha yangu, maisha huwezi kununua. Jina la Bwana lipewe sifa.
Hakika Mungu ni mwaminifu, amenipa nguvu, amenipa uvumilivu. Mwenye nyumba amekuja, kwa vile alinijibu vibaya, ameshindwa kuniongelesha. Ameona nimetulia tu, sina neno na mtu. Hata wakijaribu kuuliza wanaona nimetulia, nimekuwa na amani na nampenda Yesu. Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu sana na ni mkamilifu kweli. Wale vijana waliona aibu, kesho yake muda wa saa 9 walitoka mahali pale. Wakagura. Zaliwa watu wamekosa mielekeo, wamekuwa na njia ya kuiba. Je, wakiibia mtu ambaye hakujui wewe Mungu atafanywa nini? Naomba wasamehe na uwarehemu na watakase, wafanye kazi za mikono yao, wapate kipato chao, wasiibie watu. Hakika nimemuona Mungu. Nimekuwa na amani niliomba. Lakini kama singekuwa na amani naweza kushuka kanisani. Mara ya kwanza nilisikia kama ni uchungu, lakini nikasikia naambiwa na Roho wa Bwana, kiri na uwaombee. So nimejifundisha neno hili la kuomba. Maombi yanavunja nguvu kubwa ya hasira. Maombi yanabadilisha hata wale walioiba. Mimi ninavyoamini Mungu anayenipenda, naamini kule wameenda watakutana na wokovu wa Yesu Kristo. Naamini Mungu atawatetea hawa vijana. Hatakuwa ni wa kuiba, watakuwa ni watetezi wa kanisa la Yesu Kristo, na watakuwa ni watetezi wa kutetea imani zao. Na wakiri kwamba waliiba, wamuombe Mungu awasamehe, wasio waizi tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Nampenda Yesu, nimeokoka. Naitwa Mary John, mama wa watoto na wajukuu 6. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Mzima umenilinda Baba,
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Mwaka mzima umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Lazima umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Oh, asante Yesu, naweza yote Mungu amani. Ebeneza, mwaka mzima umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Mwaka mzima umenilinda
Asante Yesu kwa ajili ya ulinzi wako Masia.
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Ebeneza, mwaka mzima umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Lazima umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Ebeneza, na kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Ebeneza, na kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Nakushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Asante Yesu. Oh, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Nakushukuru Yesu. Baba, nakushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Oh, kwa mzima umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Lazima umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. We makofi, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Ay, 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 ay.
Makofi, makofi, makofi.
Yeah.
Uvinire Yesu, vina, vina, vina.
Avina, Avina.
Uvinire Yesu, vina, vina. Uvinire Yesu, vina, vina.
Ina, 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 ruka, ruka,
Uvinire Yesu, ruka, ruka, ruka. Urukia Yesu. We, tunarukia Mungu sasa. Vigelegele kwa Yesu.
ruka.
We, namna hii. We,
Yeah.
Wewe chezea Mungu, chezea Mungu maana amekupa uzima. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, ta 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 ta. Wewe fanya namna hii. Oh, nakwatia Ngai wakwa, nakwatia tata. Wewe namna. Oh, ta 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 ta. Oh, ta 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 ta. Vigelegele kwa Yesu. Oh, nakwatia Ngai wakwa, nakwatia tata. Wewe twende, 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 twende. Vigelegele kwa Yesu. Tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu. Nenda hivi. Tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu. Mpaka tukamwone Mungu, twende.
Aisa, yeah.
Tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu, tunapaa juu. Shangilia, shangilia Yesu.
Ay.
Oh, kamuzima amenilinda Baba. Hey, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Wakati
Nakushukuru Yesu, sijui nisemeje. Asante Yesu. Oh, kamuzima umenilinda Baba. Hey, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Wakati umelinda Baba, nakushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Wewe cheza kwa kabila yako. Cheza kwa kabila yako.
Ai, ai,
Yangu ni hii.
ai, ai, ai.
Oh, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Mwaka mzima umenilinda Baba, kwa ulinzi wako Ebeneza.
Una sababu ya kushukuru Mungu. Labda ungekuwa hospitalini leo, labda ungekuwa mahali pabaya, lakini Mungu amekulinda. Haleluya. Oh, kamuzima amenilinda Baba. Hey, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Umenilinda Baba, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Oh, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Oh, kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Ona kushukuru kwa ulinzi
Kushukuru kwa ulinzi wako Ebeneza.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka.
Aya, iya,
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ya ya ya, ya ya ya, ya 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 Baba.
iya, iya, ya, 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 ya.
Ya ya ya, ya ya ya, ya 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 Baba. Shangilia Yesu, shangilia Yehova. Kila mmoja shikilia kitambara chako sasa. Tunapeperusha bendera ya Yesu maana ametupa uzima. Wewe unapeshika kitambara chako. Kama ni leso, hata kiti shikilia. Tunashangilia mfalme. Shangilia Yesu. Pepe, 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 pepe. Na uruke. Ruka. Namna hii. Twende, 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 twende. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wewe peperusha, peperusha bendera ya uzima. Peperusha,
Amen.
Anayestahili kuabudiwa.
Yes.
Wekeni viti vizuri.
Yes.
Tunaingia kwa neno.
Yes.
Aliyelipuka muweke hapa mbele.
Yes.
Tuendelee na neno.
Yes.
Wacha Mungu mwenyewe afanye operation. Huyo ndiye Mungu tunayemhitaji sasa. Amen. Wacha tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, neno lako nimesimama, ni mtumishi wako, nitumie jinsi upendavyo. Fungua watu wako Bwana, waliofungwa Yesu, kupitia hili neno tunaloenda kulinena siku ya leo. Wacha ushuke na ufanye mambo, maana wewe ni Mungu unayeweza. Asante Jehova, utanitumia upendavyo na watu wako watafunguliwa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Wewe ambaye uko sawa, fungua kitabu cha Yona na mstari wa kwanza. Tutasoma mpaka mstari wa 14. Nimesema naenda kuongea kuhusu ukaidi. Najua ya kwamba una mambo mengi mtu wa Mungu ambayo umepitia kiwango cha kwamba unaona kana kwamba Mungu hayuko, lakini wacha nikwambie, mengine inawezekana ni kwa sababu ya ukaidi ulio ndani yako, ndiposa umeomba wala hujajibiwa. Amen. Lakini siku ya leo kama utaenda kumwomba Mungu, kama utaenda kusimama vyema na Mungu, maandiko inasema ya kwamba Mungu atakuinua tena kiwango cha juu, na yule Mungu anayesema ya kwamba yuko ndani mwako na anakuwazia mema wala si mabaya kukupata, Mungu huyo atasimama. Amen. Fungua kitabu cha Yona mstari wa kwanza. Yona mlango wa kwanza na mstari wa kwanza. Tutaanzia hapo.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu ya mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona marikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda marikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata marikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Achia hapo mwanzo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linatuambia ya kwamba likamjia Yona mwana wa Amitai. Leo limekuja kwako wewe unayejiita Mkristo, wewe unayejiita mtu wa Mungu, wewe unayejiita uliyeokoka. Neno la Mungu limekuja kwako. Itategemea jinsi utakavyolipokea, ndio jinsi litakavyokufungua. Sikia neno la Bwana likaja kutoka kwa Mungu kwa ajili ya Yona. Akaambiwa ya kwamba aende Tarshishi, akaende kwamba akaone watu wale waliokuwa wameasi, watu wale walikuwa wamejaa dhambi, maana mahali kule kulikuwa Kwenda Kashani kubusi kile kituo kule, lakini uko hapa umetajwa ya kwamba ukaende, hutaenda na wala hutasema. Amen.
Amen.
Lile utasema, unasema huyo mchungaji naende mwenyewe, yeye ndiye aliyeitwa, mimi sijaitwa. Nakwambia ondoa ukaidi.
Amen.
Mpe mkono mwenzako, mwambie ondoa ukaidi.
Ondoa ukaidi.
Mbona mnanitazama na ukali? Ama nyinyi wa moja wapo? Sikia, Mungu anapokutuma kuna jambo. Kuna mwaka fulani Mungu alinituma kuenda nikapeleke habari kwa ajili ya mtu mwingine. Sitakwambia ni habari gani, lakini ni za Mungu. Amen.
Amen.
Nikamwangalia huyo mtu, jambo la kwanza ni mkubwa wangu, ya pili vile anavyoishi, nikajiona kama panzi, nikaanza kujidharau mwenyewe, nikaanza kunena mwenyewe, kama nikienda kumwambia na kama hatakubali nitasema nini? Amen.
Amen.
Roho nyingine ikaniambia, utamwambia nini na yule ni tajiri, wewe ni maskini? Naye alikuwa ni tajiri kweli, lakini pamoja na utajiri wake ilimuhitaji mimi niliye maskini nikamupe habari za Mungu. Wapendwa, kama ukitaka kumwona Mungu, ondoa kilicho ndani yako.
Amen.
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 Wengi wamekuja makanisani kwa kupoteza watu, kwa kutoa watu kanisani. Wewe tangu nilipokuacha hapa, tangu mbona bado uko hapa, lazima ukasimame na msimamo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho za ukaidi zimejaa ndani ya makanisa, zimejaa ndani ya wokovu, ndiposa huduma ya Mungu haiendi mbali.
Amen.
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 Wewe unaenda kule kanisani kule, nitakuona kama utaenda. Amen.
Amen.
Mimi nililipata, kama hujatumwa na Mungu, usikubali Mungu akutume na usiende. Kuna hatari, sema kuna hatari.
Kuna hatari.
Amen.
Amen.
Nina kovu hapa kwa goti. Kwa sababu gani? Ya kukaidi Mungu. Amen.
Amen.
Nikajiuliza maswali yote. Yule mtu ni tajiri, la pili amenizidi umri, hata ana umri wa babangu, nitamwambia nini? Nikamwambia Mungu, nenda mwenyewe. Amen.
Amen.
Usimwambie Mungu aende mwenyewe. Akienda mwenyewe. Amen. Baada ya wiki mbili hivi, nilikuwa nikifua muda ya saa 5 5 hivi, kulikuja tu kimbunga kisichojua kimetokea wapi. Amen. Nikaona tayari, yani mzunguko huo ulikuwa unakuwa, ulikuwa ni wa kutisha. Baada ya hapo nilipoteza ufahamu, sikujua ni nini kilichofuatia, lakini nikajipata nimeanguka mlangoni kwa yule mtu. Amen. Sikuenda na hii miguu yangu, silimwambia Mungu aende mwenyewe. Amen. Basi na Mungu akanitumia kwa njia ya kisulisuli kilichokuja kikanibeba, nikaenda akaniangusha hapo mlangoni kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilivyoamuka katika fahamu sasa, niko kwa ule mlango, madamu zinachuruzika. Amen. Silimwambia Mungu aende mwenyewe. Niligonga haraka. Sikutaka kujua atasemaje, nilitaka nikaseme kile Mungu aliniambia nikakipeleke.
Amen.
Amen. Usiwe Yona, mtu wa Mungu, utaumia. Simama kama mwokovu. Wacha kujifanya kama kinyonga. Kwa Mungu hauko, huko kwa watu ambao hawajaokoka nako huko. Watu wakuelewe. Amen. Eleweka kama we ni mwokovu. Eleweka kama we ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Make Davis ameshuhudia hapa. Kanisa hili kule nilitoka. Kabla tuje hapa, tulipokuwa tumetoka Freetown, tulikodisha kanyumba kingine kama mama mwingine pale. Kumbe yule mama ni mganga na ni mchawi. Sasa hii ni marehemu. Amen. Siku hiyo tunaanza ibada na yeye amekuja na waganga wake. Lile ziwa lile lina mashaka lile. Watu wengi wakaenda pale kwa ziwa, ati wanaita maroho, ati ziwa, yani anga yake yule mama imekuwa chafu. Siku hiyo kulinyesha mvua na kwambia.
Tuje hapa sasa. Lakini alitufukuza hata mwezi haukuisha, maana tunaharibu miungu yake. Amen. Kama umeokoka eleweka.
Amen.
Si hapa kanisani unanyenyekea Yesu ni Bwana. Ukifika huko nje hata Mungu anashangaa ni huyu kweli. Sikia, nilivyobisha nikaingia, yule mtu yani alishikwa na kama baridi, yani hakujua, yani hakufikiria kama mimi ninaweza kuingia, lakini hata salamu zake sikuzitaka. Amen. Najua wewe umeingia kwa watu na hujasalimia. Amen. Maana nasikia uchungu, goti langu limevurujika kwa ajili ya ukaidi. Nikamwambia Mungu anasema hivi, ametuma nije nikwambie yale unayoyafanya na mahali umefikia, Mungu amesema uache, na kama hutaacha fimbo ya Mungu iko juu yako. Amen.
Amen.
Akasimama akapiga magoti akasema, nilitamani hata siku kama hii angalau mtu aonyeshe mambo yangu aje aniambie. Kwa hivyo Mungu ananipenda, ninashukuru, ninatubu. Amen. Nikamwambia nikatoka. Karibu mtumishi wa Mungu soda, hata sitaki na soda yake, maana huku damu zinachuruzika. Amen. Kwa sababu ya ukaidi, niposa nakwambia nimekuja leo nikwambia habari ya Yesu Kristo iliyomtendekea Yona na iliyonifanyikia mimi mwenyewe. Kwa hivyo nina ushuhuda wa kumwambia mtu, kama umeokoka simama ukiwa umeokoka.
Amen.
Siwe haueleweki, hubaridi wala humoto, maana ya kwamba wewe huonekani kama ni mwokovu, kule huonekani kama ni mtu wa kule pia. Simama kama wewe. Amen. Yona sauti ya Mungu imemjia, inamwambia aende Ninawi, maana Mungu ameona uovu wa Ninawi umepanda juu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anajua Yona huyu ni mchapa kazi, anaweza kuhubiri Injili. Akamwambia aende akawahubirie watu wa Ninawi, watubu waache dhambi, kwa sababu uovu umepanda juu mbele za Mungu. Lakini Yona akasema ni upuzi ule wewe unaofanya hata leo. Akateremka hata Yafa, akaona merekebu inayoenda Tarshishi, akakata nauli, akaungana nao, safari ikaanza. Kuna hatari, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivi ninanena mahali hapa, kuna mtu ambaye Mungu amenena nawe juu ya jambo fulani, lakini umekataa kulifanya. Kichapo cha Mungu kiko juu yako.
Amen.
Amen. Heri ugeuke na utubu, ukafanye kile Mungu anachotaka.
Amen.
La sivyo Mungu atafanya kama yeye, maana yeye ni Mungu.
Amen.
Alivyoenda kukata nauli ili kwamba aende nao Tarshishi, Mungu naye ni Mungu, akatuma upepo mkali huko baharini. Amen. Usishangae ya kwamba Mungu amekutuma, ama labda umeshikwa na ugonjwa. Hata hizi matatizo, magonjwa na shida nyinginezo zinazofanana na hizo zinatupata, si kwamba ni mapenzi ya Mungu, wengine ni ya kujitakia wenyewe. Sema mimi najitakia mwenyewe.
Mimi najitakia mwenyewe.
Amen. Unawapa wachungaji kazi ngumu, niombee nauma na kichwa, ili hali unajua hicho kichwa ni kwa sababu gani kinakuuma. Lazima urudi katika njia ya sawa. Ama wokovu ni wa mtu mwingine ulipewa, alafu utaenda kumrudishia. Si ulikiri mwenyewe? Simama kama wewe sasa, ili ukamwone Mungu.
Amen.
Mungu atatuma huko upepo ambao utakugeuza, na lazima ufanye kile ambacho Mungu anakitaka.
Amen.
Amen. Endelea hapo.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa marikebuni ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za marikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe Ulalaye usingizi, amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee.
Amen. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wale mabaharia sasa wakaogopa. Amen. Unaweza kusababisha kama mkutano huu wote ukakosa kumwona Mungu, ukakosa kubarikiwa kwa sababu ya uovu unaoufanya. Amen. Wale mabaharia wakaogopa. Kwa sababu gani? Kile kitendo ambacho kimefanyika cha Mungu kutuma upepo, kile chombo kikajaa maji. Lakini cha kusikitisha na cha kushangaza, maandiko imetuambia Yona yeye akawa amelala, hata hana habari. Amen. Unawasha moto alafu hutataka kujua mwenye atadhurika nao moto, shauri yake. Na watu wengi tumo ndani ya kanisa kwa sababu ya kuwashia moto wengine ili kuwavunjia safari yao ya kwenda mbinguni. Nasema ondoa ukaidi ili Mungu akaweze kukuokoa. Wale mabaharia wakaogopa. Kila mmoja sasa, kila mtu akamwomba Mungu wao. Lakini bahari ilizidi kuchafuka. Wakashukisha ile mizigo yote. Wakasema labda hii mizigo ni mingi. Zile shehena zote zilikuwa ndani, wakazisukisha ili wapunguze uzito. Maana bahari ilizidi kuchafuka, na jinsi ilivyozidi kuchafuka, kile chombo kilizidi kudidimia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika hii dunia jamani, tuko katika ulimwengu ambao umeharibika, umejaa uovu, hofu ya Mungu hakuna. Mtu kuua mwingine ni jambo tu la kawaida. Tuna haja ya kumwamini Mungu, tuna haja ya kumwogopa Mungu, tuna haja ya kusimama katika kumwabudu Mungu. Amen.
Amen.
Sikia huo mstari wa 5. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa shehena, wakatupa baharini shehena iliyokuwa merekebuni ili wapunguze uzito. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani ya merekebu, akajilaza, akapata usingizi. Amen. Amewasha maovu, lakini yeye mwenyewe hata hayumo katika hiyo safari. Anajua kabisa ya kwamba mimi ndo nimesababisha mpaka bahari imechafuka, mimi ndo nimesababisha mpaka watu wanateseka, lakini amejilaza, habari hana. Amen. Lazima mtu wa Mungu usimame kama wewe, simama kama wokovu. Wacha kufanya mambo ambayo hayataweza kukusaidia. Kama umeokoka, jua ya kwamba kunaye Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia basi mstari wa 6 anasema hivi: basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka umuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Mstari wa 7, wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. 8, ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe mtu wa kabila gani? 9, wakamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia sasa, watu wale wanaangamia kwa sababu ya uovu wa Yona. Laiti Yona angesikia sauti ya Mungu, ile bahari isingechafuka, watu wale wangeendelea na safari. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka kujitukuza ili wakajua ya kwamba ndiye Mungu, ameshuka chini ya ile merekebu. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe uko katika merekebu gani? Lakini utatoka tu, muamini Mungu. Ni merekebu ya ugonjwa, ni merekebu ya dhiki, ni merekebu ya kukosa kazi, utatoka tu. Lakini ni usimame kama wewe mwokovu. Aliposhuka chini amelala usingizi tena juu ya mto, hata hana habari. Watu huku wanahangaika. Basi kila mmoja akaomba Mungu wake. Aliyeomba Mungu wake, kila mmoja akaomba kwa jina la Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bahari ilizidi kuchafuka. Wacha usiwe sababu ya mwingine kuangamia. Wacha usiwe sababu ya mwingine kuacha Yesu. Kuwa mtu wa kuunganisha, lakini usiwe Mungu mtu wa kuvunjia wengine. Amen. Na katika jambo hilo limetusababisha tunaona shida, limetusababisha maisha yetu hayaendi vizuri. Kwa sababu gani? Umeona mwenzako ameendelea vizuri, badala ya kwamba umusapoti kwa hiyo njia, unasema oh, hata yule mamake fulani naye, hata yule ndugu fulani naye nitamuona. Amen. Na umokovu we. Na ukisema utamuona likatendeke, tutakuita mchawi ama tutakuita mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nahodha, maandiko yametuambia akamwendea Yona huko chini, amejilaza, amejificha. Yaani yeye hata hana habari, muangamie, musiangamie, hana habari. Hiyo ni roho ya pepo, na ikiwa ndani ya mokovu lazima iondoke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nahodha alipomwendea akamwambia, omba Mungu wako. Ataomba Mungu gani na ni yule ambaye amemsaliti? Bwana Yesu asifiwe. Naona hata alizidi kujiingiza vizuri, akalala. Lakini maandiko yametuambia wale mabaharia wakasema, sasa na tupige kura ili tupate kujua maovu haya yametupata kwa sababu gani na kwa sababu ya nani. Lazima watu wa Mungu tuwe na hofu. Kuwa na hofu ya Mungu ndani yako, na ukiwa na hofu ya Mungu utaogopa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una hofu ya Mungu utafanya yale yote ambayo walio hawajaokoka wanayafanya na utayafanya, maana Mungu hayumo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Walipopiga ile kura, kura ikamwangukia Yona. Wale watu wakasema tu neno moja, tuambie wewe ni mtu wa namna gani? Umetoka wapi? Ni wa kabila gani? Kazi yako ni nini? Nawe ni mtu wa... Amen. Akayasikiza. Akasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi namcha Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Si ni kama sasa ni mtumishi wa Mungu. Haya sasa wendapi mpaka bahari inatikisika? Amen. Wacha kujisifia uovu. Siku moja Mungu atayainua, atayaweka hadharani. Na wakati ikifika, kuna vile ambavyo utakuwa pabaya. Tengeneza maisha yako na Mungu. Tengeneza maisha yako na Yesu, maana wokovu ni wako wala si wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ni wale sasa, si mmebeba zile vinotebook, mnaandika. Sasa hauandiki hili neno ninalosoma. Sikwambii wewe, lakini kama ni wewe wache. Amen. Unaandika unasema huyu afadhali angekuwa na aseme hivi. Bwana Yesu asifiwe. Waandika makosa ya wachungaji. Inafaa alikuwa anahubiri hivi. Hata yule hajavaa vizuri. Wewe si niona. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kufanya kitu ambacho ukitoka hapa kitaenda kukuinua, labda pepo hapa atakukamata, neno usilipate, lakini kama umeandika, si utaenda wewe mwenyewe ukajitafutia nafasi nzuri na uanze kunena, uanze kusoma ili liingie. Unajua neno likiingia ndani ya mtu ndio litakupa kuomba. Maana kama huna neno utaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulienda kwa injili huko mbali, Marekani, basi huko mbali huko. Bwana Yesu asifiwe. Kule mahali tulienda ni Waduruma wamejaa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipata tulikuwa na kazi ngumu. Kuna wale Waduruma ambao ndo ni Waduruma wenyewe, wewe hata huelewi kile wananena. Lakini ilibidi tuelewe. Amen. Tukaifika wakati ya kwamba tunaombea toba.
Kiswahili ile kuitikia hawezi, anajua ile lugha yao. Amen. Nilienda kujua huko kufanyaje? Kutukutami hiyo. Amen. Maana mimi napenda kuosha vyombo. Kumbe kule kutukutami. Aya, imio huko kwetu wewe ni nini? Mashaka mengi yako ndani yako, lakini kule ni kuosha vyombo. Sasa yule mzee tunamwambia sema Bwana Yesu. Akasema vizuri, Bwana Yesu. Ameamini Yesu. Naja mbele zako. Akasema naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Anaamba sina dhambi kamare. Amen. Ilikuwa kibarua. Yaani hapo kitambo amalize hiyo sala ya toba ilikuwa imechukua muda. Yaani ikifika hapo, huku kwengine anakusema vizuri, lakini ikifika hapo anabashaurie mwenye dhambi. Amen. Lazima ujikubali. Mpaka sasa ikabidi tukaingiliana na ile lugha yao. Hivyo ni kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio yule mzee tukaelewana. Kwa hilo boma tuliombea watu watano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaulizwa, unani wewe uliyelala hapa? Watu wanakufa, amuka umuombe Mungu wako, labda Mungu atatukumbuka tusipotee. Amejisema ya kwamba mimi ni Mwebrania na mcha Mungu aliyeziumba mbingu na bahari. Akaambiwa basi tuambie, kwa sababu gani umelitenda hili? Bwana Yesu asifiwe. Havisemeki hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue ya kwamba kadiri kile unachokipanda ndicho kile ambacho utakivuna. Siku inakuja kile upandacho ndicho utafanya nini? Sikia huo mstari wa 11. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuuliza, kwa nini umefanya hili? Maana wamejua ni kwa sababu yake, lakini kwa sababu Yona ni mkaidi, hakujisema kama mimi nimetoroka sauti ya Bwana. Amen. Hata leo ndani ya makanisa wako watu namna hii, hawataki kujitoa kikamilifu katika kumuinua Mungu. Hata wamekuwa wa kujitoa, wa kuchochea mambo yasiyokuweko kusudi kitu kiharibike, lakini si watu wa kuingiza watu katika nyumba ya Mungu. Ondoa ukawaidi. Ondoa ukaidi. Mpe mkono mwenzako, mwambie ondoa ukaidi. We mwenyewe unajua ni ukaidi wa namna gani. Tunaenda kuomba sasa hivi. Lazima uondoe ukaidi ulio ndani yako. Amen. Kwani hiyo Bwana Yesu asifiwe, ndio mimi nijue ameokoka. Mungu anaangalia moyo. Amen. Unaweza ukawa wewe ndani ya moyo wako umeokoka kweli, lakini yale ulio nayo ndani yako ni mazito. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukayaondoe. Kama ukitaka kumuona Mungu yaondoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu mabaharia wanamwambia, kwa nini sasa umefanya hili? Kwa sababu amewajulisha na mcha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, kuna mambo mengine unaweza ukaomba Mungu ayaondoe, na mengine lazima wewe mwenyewe ujitafute. Amen. Kama wewe umeamua kufanya dhambi na uko kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Umeamua kufanya usherati na uko kanisani, umeamua kuiba na uko kanisani, umeamua kuenda kwa waganga na uko kanisani, ni utubu wewe mwenyewe, na usipotubu hiyo dhambi inakufuatia. Kwa hivyo kila uendako hiyo dhambi uko nayo. Amen. Lazima tukaondoe ili tukamuone Mungu, kwa sababu yale tuyafanyayo, hata tukiulizwa kwa nini tunayafanya hayo, hatuwezi kueleza. Nasema nini? Kama ukitaka kufunguliwa, hata sasa tunaenda kuomba. Haijalishi wewe unapitia mangapi, haijalishi unapitia shida gani, ondoa yale ambayo yamekuwa.
Vizingiti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mko kanisani na labda huongee na mwingine. Kama we ni mzee wa kanisa, huongee na mzee mwenzako. Kama we ni mama kanisa, huongee na mama mwingine. Amen. Umejibandika kibandiko. Wale watoto wa mama mdogo wale. Bwana Yesu asifiwe. Si nikisema hivyo mnajua ni watu gani? Eh? Wale wakikosana na mtu wanaenda kwa Abdalaleso. Wanaenda chagua nguo ya kukutwanga sasa, maana umemfanyia jambo. Amen. Kama we ni mzee umekosana naye, lakini na wamama sioni wazee wanajifunga maleso. Amen. Sasa wewe mwokovu nawe uko hapa, lakini kwa sababu kuna ndugu fulani ama mzee fulani ama mama fulani amekukosea jambo, unasimama ukisema sitalipiza, lakini sitasahau. Kisha umekuja kanisani, wapiga magoti uombe Mungu, lakini moyoni mwako unasema hulipizi na utasahau. Amen. Si dhambi inakaa? Maana afadhali ulipize na usahau, ndiposa huu moyo uwe wazi. Yona aliambiwa tuambie kwa sababu gani mabaya haya yametupata. Soma wa mstari wa 12 na 4 tumalize.
Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba, e Bwana, twakuomba, tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameulizwa hayo maswali. Sikiza, mtu mwenye kufanya dhambi na akubali kutubu. Amen. Kwani ukisema niliiba, nisameheni, utafanywaje? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua Wakristo wengi tunapenda hizi njia za mkato mkato. Bwana Yesu asifiwe. Sema neno ambalo litakuwa sawa. Wameulizwa maswali, tuambie kwa sababu gani mabaya haya yametupata. Yeye anasema huo mstari wa 12 ya kwamba wamkamate wamtupe baharini. Hilo ni jibu na hilo ni suluhisho. Lazima watu wa Mungu tukawe watu wenye kuungama dhambi. Amen. Kule kwa hii nzuri na hii mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisahau huko, maana ndiko nilikotoka na bado nayakumbuka. Hapo mlangoni hapo kuna kiboksi hapo kina maji. Anaingia mahali hapa paka, yani ule ni unajitakasa. Sasa hapa tumekuja kujitakasa asubuhi. Sasa pale kuna kule kwa kanisa ya kwetu, lakini sijui kwenu kulikuwaje ama hakuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa umejitakasa, umeingia kwa Mungu. Lakini sasa maandiko imetuambia ya kwamba wakasema, lakini wale watu wakavuta makasia yao kwa nguvu ili wapate kupunguza ule uzito. Lakini sikia, basi wakamulilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilizie kwa damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa unapopata kichapo kwa Mungu, wengi watahuzunika, wengi watakuwa na shida, lakini kwako wewe ambaye umefanya, wale mabaharia, wale watu wote waliokuwa wako kwa ile boti wakamwambia Mungu, tusiangamie kwa ajili ya damu isiyokuwa na hatia, maana wewe Mungu umefanya kama wewe, maana wale hawajafanya makosa. Makosa aliyoyafanya ni Yona. Amen. Ndiposa Mungu, ondoa ukaidi ambao uko ndani yako. Mstari wa 15 anasema, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Amen. Labda kanisa hili limejaa manunguniko, huo ni mfano. Pengine ni kwa sababu yako wewe mwenye kuyachochea. Amen. Lakini utakapotubu na kuyaacha, itatulia tu. Yona alivyokamatwa na kutupwa baharini, ile bahari iliacha kuchafuka. Kwa sababu gani? Mungu hakutaka aende Tarshishi, maana amemtuma Ninawi akawaambie watu wa Ninawi, acheni dhambi. Amen. Siku moja Mungu alinituma kwenda mahali kumwambia mtu neno la wokovu. Huko mahali sikujui, nikaelezwa vile nitakavyoenda. Hata kwa hiyo boma ni boma la nani? Amen. Unajua we unatoka unaenda mahali na hujui unaenda wapi. Ndivyo Mungu alifanya. Lakini nilifika na nikaenda nikaona sawasawa na vile ambavyo Mungu ameniambia. Mungu ana sababu kwa nini wewe akuokoe. Sasa wacha huo wokovu wako isiwe sababu ya kuwavunjia wengine wokovu. Uwe sababu ya kuingiza wengi kwa Bwana. Amen. Yona alipotupwa tu pale baharini, bahari iliacha kuchafuka. Tuna haja ya kwamba matendo yetu tukayaimarisha ili tusimame na msimamo mmoja. 16, ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, kamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Yona sasa aliposema nikamateni, munitupe baharini, maana alijua bahari imechafuka, ni kwa sababu yangu mimi. Inafaa, inataka ujielewe wewe ni nani. Wacha kujidharau, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wacha mwingine akunene vibaya kwa ajili ya Yesu, lakini wewe songa mbele. Amen. Maana kadri utakavyosimama na Mungu ndio vile wewe utakavyoendelea katika kumwabudu Mungu. Tumalize hapo. Wakorintho wa kwanza. Tunamaliza kwa hiyo kitabu. Sikia kile Mungu anasema. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7 na wa 8.
Hivyo apendaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. 8. Basi wewe upandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na tabu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayehubiria watu, unasema watubu dhambi, watu wanaokoka na kumwamini Mungu na kuja kanisani. Na yule mwenye kufundisha watu ili wafate Mungu. Amen. Maandiko imesema ya kwamba thawabu zenu ziko mbinguni na utafanyiwa sawasawa na tabu yako ile uliyopitia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusimama kana kwamba wewe si mtu ambaye unamwamini Mungu. Katika hii njia ya wokovu kuna mambo mengi ndani ya wokovu. Lakini simama na yule Mungu wako aliyekuamini, uliyemwamini wewe na aliyekuamini akijua ya kwamba hapa kuna mtu wangu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaojua Migumomiri kule kwenye ile kanisa yetu, hiyo ndio kituo cha kwanza baada ya kuzaliwa mahali hapa. Siku nyingine mimi ndio nilikuwa huko nikihubiri. Ikawa ni season hii ya kunyesha, mwezi wa 4, wa 5 hapo, mvua ilinyesha mwezi wa 5. Nilienda nikafika mahali kunaitwa Chalani. Kuna kabriji kale kamkoloni kale. Hata mvua ikinyesha kubwa inapita juu.
Nilienda hiyo ibada iliishia pale, maana siwezi kuvuka. Amen. Nikasubiri hapo, lakini kadri unavyosubiri ndio mvua inazidi kunyesha. Mpaka mwishowe nikaamua kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe hata hao wenyewe nao hawakutoka nyumbani wakaenda kanisani. Amen. Mungu amesema kila mmoja atapata thawabu yake sawia na shida aliyoipitia. Wewe umekuwa mtu wa masengenyo, si ndio hivyo Mungu alikuitia? Endeleza sana tena zaidi, utalipwa kulingana na hiyo. Amen. Jua likisongea nawe unasongea, uendelea tu, malipo yataku. Bwana Yesu asifiwe. Simama na uondoe takataka katika moyo wako ili ukamwone Mungu. Mungu awabariki. Tusimame. Na ukiwa una shida, ni mgonjwa, una shida, ni kazi, shida yoyote ile uko nayo, wewe njoo huku mbele tukaombe. Naamini Mungu ataweza kutenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuinua Jehova, wewe ni Mungu, wewe unaweza mambo yote. Tazama Bwana, wamelisikia neno lako, umetaka Bwana nikalilete, najua ya kwamba litawafungua. Asante Yesu, naweza yote na unatosha, Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni shuka, nihudumie, niko hapa. Mungu wa mbinguni hapa.
Mungu wa mbinguni shuka,
Mwambie Mungu ashuke akuhudumie. Choka, choka, choka na hiyo hali. Mwambie nihudumie Mungu, niondolee.
Mungu wa mbinguni shuka, nihudumie, niko hapa.
Airisaya. Baba wa Mungu shuka, hudumie, niko hapa.
shuka, tuko hapa,
Wa mbinguni shuka, hudumie, niko hapa.
shuka Baba,
Mungu wa mbinguni shuka, nihudumie, niko hapa.
Airisaya. Aikalai. Shuka mwenyewe Jehova, hudumia watu wako Yesu.
Mungu wa mbinguni shuka, nihudumie, niko hapa.
Oh, Baba wa mbinguni shuka, hudumie, niko hapa.
Shuka Baba,
Roho wa mbinguni shuka, hudumie, niko hapa.
shuka,
Mungu wa mbinguni shuka,
Naweza mambo yote Mwokozi, ni wewe uliye jana na leo na hata milele Baba.
Roho wa mbinguni shuka, nihudumie, niko hapa.
Airisaya. Asante Yesu. Bwana wa mbinguni shuka, hudumie, niko hapa.
Asante Jehova.
Roho wa mbinguni shuka,
shuka, shuka Baba,
hudumie, niko hapa.
Roho wa mbinguni
Shuka mwenyewe Baba yangu, wamelisikia neno lako, zuia watu wako weza kuona makuu yako.
shuka, nihudumie. Usitupite Bwana siku ya leo, usitupite Bwana siku ya leo, usitupite Bwana siku ya leo.
Weka moto Yesu, weka moto Jehova, weka moto Mwokozi katika
Katika jina la Yesu tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana.
nasema omba na usinyamaze. Sante Mungu wa amani, sante Mungu wa mapendo.
Thank you, Lord.
Wewe Jehova uliye juu mbinguni, nileta kwako mama huyu. Tazama haya mapepo Yesu yanayojiandaa Yesu, wakisema wanamgoja kule theater. Baba yangu, unaona waliopanga operesheni kwa ajili ya ujauzito walionao, wamepanga mauti Baba kwa ajili ya mama na mtoto. Rikana Airisa iribasi. Azama Bwana, hii mauti walioipanga Baba. Aikana iribasika. Hii mauti walioipanga Baba. Aikanai. Aikaya. Aikanai. Hurumie Baba. Hurumie Yesu, ni mwanao. Azama kila chama cha wachawi Yesu. Aikanai. Ribasaya. Airikanai. Airasaya. Rinai wasaya.
Kadai airisia wa mbinguni, hakuna mauti itakayoweza fanyika, maana wewe ni Mungu. Kashuke na mkono wako, hawa wachawi Baba waweke moto, Yesu wachome kule kwa kikundi chao cha wachawi waliokaa. Yesu, weka moto. Wewe ni Mungu, naweza mambo yote. Namleta mama huyu nayopitia ndani ya nyumba yake na maisha yake unayajua. Kashuke mwenyewe na ukombozi wako na nguvu zako. Haribu kila mipango yote ya giza, vunja kila ufalme wote wa mapepo, ukaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu, wewe unaweza. Namleta kwako Jehova, kamtakase kwa uweza wa Roho, kamfungue kwa damu yako takatifu, kamponye na nguvu za moto, kaachilie ukombozi na ukaachilie uzima katika jina la Yesu. Namleta kwako Bwana, kutana na hoja maisha yake, mutawale na mutakase kila miinuko Bwana ikaweze kushindwa. Takasa tumbo lake, takasa mwili wake na damu yako takatifu, wachilie uzima na ukombozi, jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unaweza yote. Ninamleta kwako Bwana, kamhurumie Yesu, kamutawale Jehova, kamufungue Mungu wa huruma, kamweke huru na umzingire kila uroho, kila ufalme uliosimama na vunja katika jina la Yesu. Namleta mama huyu, baba yangu, mtazame, amejitoa Bwana kuifanya kazi yako. Hizi mapepo zinazosimama kumutesa, weka moto, weka moto, weka moto Yesu, katika jina la Yesu. Baba, mfungue na mweke huru, achilia utakatifu. Wewe ni Mungu unayeweza. Takase mama huyu kwa damu yako Jehova, mfungue, mponye, mtetee, umweke huruma na unato miungu yote iliyosimama ikaweze kushindwa katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, enyi maroho mliosimama kumukamata mama huyu, ile makaburi yenu mlioyaweka wazi ili mama huyu mkaweze Baba yangu na Mungu wangu, zile makaburi ninazivunja, zile makaburi za wachawi ninazivunja. Tazama, amechukua jina la mama huyu Yesu, wameliweka kwa yale makaburi. Mungu wa mbinguni, ninamtoa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haijalishi haya mapepo anasema nini, na wakamata mateka, na wakamata mateka yale makaburi Jehova walioyaweka wazi kwa ajili ya mama huyu. Yesu weka moto, Yesu weka moto, Yesu weka moto, Yesu weka moto, Yesu choma kwa nguvu za moto katika jina. Wewe ni Mungu unaweza yote. Namleta mzee huyu mikononi mwako, kamtakase kwa uweza wa Roho, kamfungue kwa damu ya Yesu, kamweke huru na ukamtawale. Hoja yake Bwana wewe unaijua. Kutana nayo Yesu, kutana nayo Yesu, kutana nayo Jehova, kutana nayo Yesu. Hizi mapepo ambazo Jehova zinafuatilia maisha yake, zinafuatilia maisha yake, ile vioo wanavyomtazama nazo, kila alifanyayo Jehova linaharibika. Airisa. Asante Yesu wangu, asante Jehova, asante Yesu. Ninapasua zile vioo Yesu wanavyovitumia kumwangalia anapoendelea. Pasua kwa uweza wako, pasua kwa nguvu za Roho katika jina. Mungu wa majeshi ndilo jina lako, na kuinua na kuhimidi, maana una uwezo wa mambo yote. Nawasha moto, nawasha moto, nakamata mapepo wote, nakamata miungu yote, nakamata madhabahu zote zisizokuwa zako, nateketeza, nateketeza kwa nguvu za Roho. Mungu weka moto, moto, haribu ufalme wa giza ukashindwe katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, wewe unaweza mambo yote. Namleta mzee huyu mikononi mwako. Tazama Mungu wa ajabu ishie milele. Yesu, ukawaambia wale wanafunzi wako wakati ulipopata ya kwamba Lazaro amekufa, Mungu wa mbinguni ulisema ya kwamba ugonjwa, na washa moto ndani ya tumbo lake. Yesu mwana wa Mungu, shuka na moto, shuka na moto.
Tumaini sina
Chawi wote aliofanyiwa, weka moto, choma katika jina la Yesu.
damu yake sina wema ya kutosha, dhambi zangu siosha.
Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Shuka kwa utukufu wa jina lako. Ninaharibu kila Misukosuko yote ya ibilisi. Namleta mtoto huyu, Mungu mfungue,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
mhamishe kwa uweza wa Roho, kwa moto wakao. Weka moto, choma Yesu katika jina la Yesu.
Yesu
Wewe ni Mungu, unaweza mambo yote. Baba yangu ninavunja, Yesu wangu ninaharibu kila madhabahu zilizowafunga, ninazibomoa.
mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Mfabomoa Yesu, ninavunja kwa uweza wa Mungu, kwa jina la Yesu. Tazama ni mwisho wa mwaka, nasema ya kwamba lazima, lazima, lazima wewe Mungu kutana nao kwa ile mashera yao, kwa zile ndala zao, weka moto kwa hizo ndala zao, weka moto kwa hizo ndala zao, wacha hizo nyungu zao, weka zikichemuka.
Na sababu nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi tosha. Nategemea daima
Yesu nakamata, kamata, Yesu nakamata, hakuna mauti itakayo
chini ya kiti.
Nguvu zake
mauti watakayoipata.
kwake
Yesu wakutane, weka moto, weka moto, weka hizo ndala zenu, na washa moto, na washa moto.
Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Hakuna mauti, hakuna kifo. Enyi wachawi, imefika wakati mule nyama zenu wenyewe, munywe damu zenu wenyewe, nyama zenu mkule wenyewe. Washa moto, weka moto, weka moto, weka moto katika
Yeah. Yeah.
Mungu Jehova. Shuka Bwana kwa mkono wako.
Ndiye mwamba,
Unajua Mungu wa mbinguni alivyokutumainia, yote anayopitia Yesu, wewe Mungu unayajua.
oh, ndiye mwamba ni salama,
Nenda ukahamishe rika, nenda ukabomoe. Aikanai,
ni salama, ndiye mwamba ni salama.
aikanai ridi Isaya, wewe ni Mungu. Ninang'oa, ninang'oa Jehova, ninang'oa kila ufalume, ninang'oa, naweka moto.
Oh, asante Yesu,
Shuka ndani yake, shuka ndani yake, shuka ndani yake, shuka ndani yake, kila kisichokuwa chako.
hakuna kama wewe Bwana.
Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nakata kwa nguvu zako.
Sifa watende
Yesu nakata. Wamemfungia nje, asione mwangaza, asione kufanikiwa, asione kwa dawa yako.
Ni wewe
Wale waliomwendea mbio waweke moto, waweke moto, weka moto, weka moto katika.
ni wewe, oh, ni wewe tunakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana,
Wewe ni Mungu, mwana wa Mungu unatosha. Sasa Mungu amani, zile bahari sasa
Bwana, ni wewe.
ni wewe Bwana.
ninaziwasha moto, zile bahari walizomfunga na uziwasha moto.
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana,
Bahari ya kwanza nawasha moto, bahari ya pili nawasha moto,
Angalia Bwana,
tunanyenyekea mbele zako, angalia Bwana,
bahari ya tatu nawasha moto, bahari ya nne nawasha moto, bahari ya tano nawasha moto.
angalia Bwana
Tunataka kwenda Bwana ile bahari ya
tunakulilia, sema
Yesu.
saba ambayo mkuu wa bahari anaishi, Mungu wa mbinguni aliyekabidhiwa maisha ya mama huyu ili asifanikiwe, ili asiendelee.
angalia Bwana, oh, tunanyenyekea mbele zako, angalia Bwana, oh, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Shuka na moto, ninaingia Yesu na ile bahari ya sita, washa moto, washa moto, washa moto, bahari ya sita katikati ile ya saba.
oh, angalia Bwana.
Jehova aliyo mama huyo amewekwa. Sasa Baba, kamata yule mkuu wa anga, ukamate na nguvu za Roho yule mkuu wa anga aliyefunga maisha yake, ati asiendelee, ati maisha yake Jehova yasambaratike. Bwana wangu mteketeze na moto wakao mkuu wa anga akapate kuweza kushindwa kwa uweza wa Mungu, kwa uweza wa Mungu. Washa moto mara ya kwanza, washa moto mara ya pili, washa moto, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake katika Mwana wa Mungu una uwezo. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mtakatifu. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya masaa haya. Umesema ya kwamba Yesu, watu wale wakaogopa, wakamwambia Yona, tuambie wewe ambaye mabaya yametupata, Mungu wa mbinguni ukaweza kushuka ukakutana na bahari. Bwana wa majeshi Yesu, wengi wako kwa bahari ambazo zimechafuka. Yesu mwana wa Mungu, nenda ukashuke Baba, ukaweze kutoa bahari iliyojaa mateso, haijalishi ni bahari iliyojaa magonjwa, haijalishi ni bahari iliyojaa dhiki, iliyojaa aibu. Yesu naondoa, Yesu naondoa, weka ndani ya moto. Yesu choma, Yesu choma katikati. Inua hiyo mikono yako, sema Bwana Yesu, ninachoomba unitawale, Uniondolee kila kifungo. Subiri, wewe ni Mungu, una uwezo Baba. Sikia walizokiri Baba, nenda ukaondoe. Haijalishi wamekuwa kwa kifungo gani na kwa miaka mingapi. Leo nenda ukashuke, Yesu nenda ukashuke, Yesu nenda ukashuke, ukafungue maisha yao, ukafungue nyumba zao, ukafungue kazi zao, ukafungue katika Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Nalinua nalihimidi, maana lina nguvu. Ndiposa Baba naja kwako, ninawakabidhi kwako, ukutane na maisha yao, ukutane na njia zao, ukutane na mahitaji yao. Kila kizuizi chochote na kifungia nje, kikashindwa kwa nguvu za moto katika jina la. Asante Yesu, maana Mungu umesikia na utatenda sawia na mapenzi yako. Jina la Yesu Kristo nimeomba.